Mambo vipi Tanzania? Niwakaribishe katika Special 10. Special 10 ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala ya kuzi countdown story zote kubwa ambazo zime make headlines kwa wiki nzima, au sio bana? Kwani wewe uko wapi nikuulize Mtanzania mwenzangu? Unakimbizwa na upepo wa kisulisuli? Story zote zitakuwepo hapa, bila kusahau kwamba ukiona story yoyote kubwa usisahau kututag at Mwanga TV, Instagram, Facebook, tutag, tuonyeshe umbea, ubuyu ulipo, alafu sisi tutakuja kupita nao. And of course I go by the name of Zakwisha de la Cruz. Tunaanza kuzihesabu kuanzia ya kwanza mpaka ya 10. Welcome. Yes, na story ya 10 ambayo imehit sana kwa wiki hii hapa katika kuhesabu hesabu tumeona tuipe nafasi ya 10 ni kuhusiana na mtu mzima Godfrey Tumaini. Ni legend huyo wa muziki wa Bongo Flava, lakini wengine wanamfahamu kama Dudu Baya, lakini mimi namuita mzee wa Konki. Yes, Konki Master ndo ameshika nafasi ya 10. Lakini sasa mtu mzima Dudu Baya, kitu ambacho kimemfanya make headline sana kwa wiki hii ni kuhusiana na yeye kusema kwamba kitu ambacho anachokiwaza sasa hivi ni kuhusiana na yeye kufunga ndoa. Can you imagine Dudu Baya mpaka sasa hivi hajafunga ndoa? Upepo wa kisulisuli unafanya kazi, asikwambie mtu babu. Sasa anachosema kwamba sasa hivi anachokitegemea ni kuhusiana na yeye kufunga ndoa. Anasema watoto wake wote hajawahi kupata mtoto, yani hajawahi kuishi yeye na mtoto na mama. Sijui kama unanielewa. Yani watoto wake wote Dudu Baya anasema kwamba alikuwa amewapatia wakati yuko anaishi ghetto na washikaji. Sawa eh? Sasa mtu mzima Dudu Baya, Konki Master, upepo wa kisulisuli umemtingisha kidogo naye anataka kuoa. Hiyo ni story namba 10 kwa wiki hii hapa. As I told you before, katika special 10 tunakuwa tunazihesabu zile story kubwa zote ambazo zime make headline, au sio bana? Kutoka Tanzania tunaenda mpaka plus 1 Marekani, au sio bana? Lakini namba 9 ameshika mwanadada Cardi B akiwa na mtu mzima Offset. Sasa unajua kilicho make headlines ni nini? Tunafahamu kwamba kile back in the days, kipindi ambacho Cardi B alivyokuwa na ujauzito wa mwanae Kulture, alitoa album ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Invasion of Privacy, au sio bana, na kutuambia kwamba alikuwa na ujauzito, yani siku hiyo anaenda kufunga ndoa pamoja na Offset, hakuwa amepaka hata makeup, alikuwa iko na night dress tu. Imagine, wakaenda kwa pasta nini fresh, ndoa ikafungwa. Lakini kilicho make headlines kwa wiki hii hapa ni kuhusiana na yule Kulture, mtoto wa Cardi B pamoja na Offset, walipanda naye jukwani, unajua kwa mara ya kwanza kabisa, and what was like wow, you know. Yeah, so hiyo namba 9 ambayo make headlines kutoka plus 1 Marekani. Alright, kutoka plus 1 Marekani tunarudi mpaka Nigeria. Nigeria tutakutana na mtu mzima Wizkid Ayo. Sasa Wizkid, kitu ambacho kimemfanya make headlines ni kuhusiana na show yake ya Starboy Fest, au sio bana, show ambayo anaenda kuifanya Uingereza. Believe me or not, mpaka sasa hivi inasemekana kwamba ameuza ticket 20,000. Imagine, hizo ni ticket tu za haraka haraka. Lakini katika tamasha hilo mtu mzima Wizkid ataondoka na watu kama Tiwa Savage ambaye wengi tunamuhisi kama ni wifi yetu, sijui shemeji yetu, I don't know. Lakini pia na sisi tuna bless kwamba upepo wa kisulisuli upite pale ndoa ipatike kufanyika, au sio bana? Na tamasha hilo litaanza siku ya tarehe 18 Oktoba, au sio bana? Na pia tamasha hilo litaenda mpaka Uingereza na show hiyo itafanyika pale maeneo ya Manchester, au sio bana? So hiyo ndo story number 9 ambayo imemake headlines kwa wiki hii hapa. Zakwisha de la Cruz, that's my name.
Hold me like I'm more than just a friend.
Okay, baada ya kutoka Nigeria tunarudi tena plus 1 Marekani. Sasa kitu kingine ambacho kimemake headlines sana kutoka pande za plus 1 Marekani ni kuhusiana na mwanadada Nicki Minaj. Nakumbuka mwanzoni tulikuwa tunaandika kwamba retire or not, retire or not, au sio bana? Retire ni kama kustaafu, kuacha au kuendelea.
Bana, tunakumbuka mwanadada Nicki Minaj alisema kwamba yeye anastaafu mazima issue nzima ya masuala ya muziki na kwamba ametulia. Watu wakawa wanajua like, oh, Cardi B kamchosha, oh, Cardi B kafanya kwamba mtu mzima a relax nini. Sasa Nicki Minaj alipokea comments nyingi sana kutoka katika mitandao yake tofauti tofauti, vipindi, shows, interview mbalimbali pia zilifanyika kuhusiana na mtu mzima Nicki Minaj. Bado tunamhitaji kwenye game, afu anatuambia masuala ya kuretire. Mekaje? Alright, sasa kitu ambacho tunachokitegemea kwa sasa hivi juu ya mwanadada Nicki Minaj ni kuhusiana na yeye ujio wake mpya wa collab pamoja na mwanadada Adele. Adele hitmaker wa Hello, Hello from the Outside. Yes. Namzungumzia Adele huyu. Sasa tunategemea collab kali between Nicki Minaj pamoja na Adele. Ameongelea Nicki Minaj mwenyewe akasema kwamba tukae tu relax, tutegemee collab kali kutoka kwake yeye na Adele. Lakini za chini ya carpet bana, tumepitishiwa kwamba Nicki Minaj anafanya tendo la ndoa mara tatu kwa siku. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba na yeye anapata mtoto. Upepo wa kisulisuli, I told you before, huko unapita sana pia Marekani. Mara tatu Nicki Minaj anafanya tendo la ndoa kwa siku, mradi kuhakikisha kwamba na yeye anapata mtoto. Lakini wabongo wanasema raha mpira magoli. Of course, na hiyo nilikuwa story number 7. Tukirudi nitakupigia story number 6. Okay, na story nyingine ambayo imemake headlines kwa wiki hii hapa ni kutoka hapa hapa Tanzania, Bongoland au Sobana. Yes, ni kuhusiana na mwanadada Menina Abdul Karim. As we know kwamba kitu ambacho kimemtokea Menina kuhusiana na video zake za utupu ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii. Kila mtu akimuuliza mwenzake una connection ya kuzipata hizo video. Of course, sasa mwanadada Menina ameonekana BASATA baada ya kuitwa na Baraza la Sanaa Tanzania. As we know kwamba Menina kuachana kwamba yeye ni MC na pia ni msanii. Sasa ameonekana BASATA na kupewa mashtaka yake kuhusiana na video yake ambayo ilikuwa ikitembea katika mitandao ya kijamii. So that's another story ambayo make headlines kutoka Bongoland.
Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto.
Okay, another story ambayo make headlines kutoka pande za Bongoland ni kuhusiana na ule upepo ambayo unawakimbiza vijana wengi sana mtaani. Washikaji zangu yani, kama cameraman wangu hapo nyuma unamkimbiza. Of course ni kuhusiana na upepo wa kisulisuli. Sasa askofu wa kanisa la Milima ya Moto Bi Gertrude Mwakatale ametoa maana halisi ya upepo wa kisulisuli au sobana. Kwanza alichokuwa anakiongelea mwanamama ni kusema kwamba hakutegemea kama ile clip ambayo ilikuwa ikionyesha kwamba anaita mabinti waje mbele kwa ajili ya kuombewa na huo upepo wa kisulisuli, hakuamini kama ungeenda virus kiasi hichi, hakuamini kama ungeenda na kufika mbali kiasi hichi. Kwanza amekuwa yuko so surprised, lakini hakuishia hapo, akatuambia kwamba haamini, no, akatuambia kwamba akatueleza maana halisi kabisa ya upepo wa kisulisuli na nukuu, anasema kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia ile video fupi iliyosambaa kufika mbali na kupokelewa vizuri katika jamii na kugusa mioyo ya watu. Sasa upepo wa kisulisuli ni upepo wa kimbunga ambao unakuja ghafla na kubeba chochote ambacho kipo njiani na huvutwa kutoka magharibi, mashariki hadi kaskazini, kusini. Kwa hiyo upepo huu una nguvu za miujiza ya Mungu. Sawa, Watanzania tumeelewana. So hiyo ndo maana halisi ya upepo wa kisulisuli. Okay, na story nyingine ambayo imemake headlines kwa wiki hii hapa ni kuhusiana na mwanadada Beyonce Jigga Queen B kushika nafasi ya pili kwamba mwanamke mwenye mvuto zaidi duniani. Sawa? Headlines za Mama Blue Ivy, nikimaanisha Beyonce, ambaye ametajwa na utafiti ambao umefanywa na Golden Rattle of Beauty kuwa yeye ndiyo mwanamke wa pili mwenye mvuto zaidi duniani, au sio bana? Lakini bila kusahau nafasi ya kwanza imeshikwa na mwanadada mwanamitindo anayejulikana kwa jina la Bella Hadid, yeye ndo kashika nafasi ya kwanza. Sasa watu wanazoengi tukawa tunajiuliza bwana, katika utafiti huu Walikuwa wanaangalia vitu gani? Lakini vitu vikubwa ambao walikuwa wakivizingatia ni kuhusiana na uzuri wa umbo, mdomo wa kuvutia, pua, shingo na vinginevyo. Sasa kwani mimi za kuisha jamani? Okay, thank you so much. Hiyo ndio nafasi ya pili katika story ambazo zina trend sana kutoka pande za Plus One Marekani. Story kubwa nyingine kutoka pande za Bongoland ni kuhusiana na mtu mzima Konde Boy, inamaanisha Harmonize. Sasa atangaza balaa jingine kutoka kwake yeye na mtu mzima Wizkid. Unajua watu wengi tulikuwa tunategemea kwamba Harmonize ameshatoka WCB, so ndo itakuwa kama vile mshikaji lakini Harmonize anazidi kuwa prove watu wrong kwamba yeye anaweza na anaweza kujisimamia na blessing nyingine zikaendelea. Sasa tutegemee chuma kikali kutoka kwa mtu mzima Konde Boy pamoja na mtu mzima Wizkid, na tunavyofahamu kwamba Wizkid, as I told you before, yuko huko anapiga tamasha lake. So I think baada ya tamasha tutegemee ngoma kali kutoka kwa Harmonize na Wizkid. Story ambayo imeshika namba moja kwa wiki hii hapa ni kuhusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa kama tunafahamu, tarehe 14 mwezi huu hapa wa 10 huwa ni maadhimisho ya siku ya Nyerere Day au sio bana? Lakini kwa wiki hii ilikuwa ni maadhimisho ya Nyerere Day na pia ilikuwa ni tulikuwa tunasherehekea pia kilele cha mbio za Mwenge. Sasa katika siku hii Harmonize alifanya kitu cha ajabu sana, au sio bana? Kitu ambacho kilichomnyanyua mpaka Rais Magufuli na yeye kwenda kucheza. Aliperform ile nyimbo yake ambayo ameimba special kwa ajili ya Rais Magufuli. Katika page yake ya Instagram, mtu mzima Harmonize aliandika kwamba "I don't play around when it comes to my beautiful country Tanzania." Akasema "I was there to represent all", ikaeka kibendera cha Tanzania, yani Tanzania Youth. Thanks again Mr. President Dr. John Pombe Magufuli, my number one supporter, I'm grateful. Akaeka zile emoji zile za kushukuru. Pia Harmonize alimshukuru Mheshimiwa PM Kassim Majaliwa kwa kunipa morali ya msisitizo nisipitwe na tukio hili na kwa kuzingatia pia sikuwa nchini ila uzito wa kauli yako na kuthamini uwepo wangu, serikali yangu pendwa, nilifanikiwa na kuwahi. Bila kusahau mama yangu, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, nashukuru sana, na ile bahasha imenifanya siku yangu ikawa iko ya kipekee. Pia na shukrani pekee ziwaendee waziri wa dhamana wa michezo, sanaa, burudani, baba yetu Dr. Harrison Mwakyembe. Shukrani baba, viongozi wote wa serikali mliosimamia kwa ishara ya upendo na kupendekezwa kile ninachokifanya kijana wenu. Mungu awabariki sana. Akaandika hashtag baba wa taifa day, hashtag happy kilele cha ukimbizaji wa mwenge wa uhuru, hashtag Konde Boy. Akaandika, akawa ameposti ile emoji ya bendera ya Tanzania na vi emoji vya kushukuru. Na hiyo ndio ilikuwa story namba 1. Ebana, director ananifanyia lakini sio mbaya. Tukutane next week katika special 10 tukizihesabu story ya kwanza mpaka ya 10. Bila kusahau kwamba nimekuambia ukiona ubuyu wowote, ukiona story kubwa yoyote, wewe tutag tu at Mwanga TV, Instagram, Facebook, Twitter, kote tutag, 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 mradi tuweze kupita naye. Zakusha De La Cruz, that's my name. Respect sana kwa producer pamoja na director wangu ambao wako nyuma ya kamera. Thank you so much.